Bismillahirrahmanirrahim. Tumesikia mazuri na ya faida na ya kutuongoza na ya kutiliwaza. Kwa hakika haya yote yaliyoelezwa ni katika ushri mi'shari au swafi dhalika almawsuf, yani ni 10 katika mafungu 10 ya huyo katika 90 ya Sayyid Abdul Qadir, basi tumeelezwa 10, bado katika 100 tumeelezwa 10, bado 90. Haya yaliyozungumzwa yote ni 10, lakini kuna 90, kwa sababu kule kuondoka ndio tumeona pengo ilivyokuwa kubwa na tumeona umuhimu wake katika twarika, umuhimu wake katika marakiz, katika misikiti, katika madrasa, katika watu. Kama tulivyoambiwa Saidi Abdurrahim al-Buri alisema al-hadaliyuna hisun aina ma kana, lakini mimi nasema kinyume chake, nafanya maklub, huwa hisun al-hadaliyina aina ma kana, huwa hisun hadaliyina aina ma kana, si hadaliyina, huwa hisu tariqa aina ma kana. Yeye ndo ngome ya hadaliyina popote walipokuweko, yeye ndo ngome ya twarika popote yalipokuwa. Tumesikia hapa mpaka watu walioko Somalia na Ethiopia na Yemen na Uganda na Tanzania na Kenya, akiwasema yeye mchana wake ni kutoa pesa kwa sababu ya twarika, na usiku wake ni kutoa elimu kwa wapinzani. Kazi ilikuwa ni mbili, mchana isaidia twarika kwa hali na mali na fikra na nini, na usiku alikuwa yeye akifanya mjadala na watu kwa simu, mjadala kwa simu usiku kucha, tena ajadiliana na watu wote wapinzani, hata wasiokuwa Waislamu, ajadiliana na mawahabi na mashia na wale. Kuna wengine imezuka Alqurania, tunajua kuna watu waitwa Alqurania, hivi ni kipote, asili yake ni ya Mayahudi. Alqurania ni watu ambao kwamba kiko London, kiko mpaka huko kwetu. Hawa Qurania wasema hawataki hadithi kabisa, wao ni Qurani tu, wala hataki maneno wanazuoni, wao ni Qurania, wao ni Qurani tu. Wewe kidhahiri utaona basi watu wakubwa hao, watu wazuri hao, Qurani tu, kitabu cha Mungu hao, eh? Kumbe ni watu wabaya sana, tena ni watu waovu sana, tena ni watu wapotevu sana. Lazima tuseme wazi, sisi hatuogopi wala hatuogopi radi sisi, lakini ni watu wabaya na ni watu waovu sana, watu wa Qurania, kusema tutakufuata Qurani tu, hatutaki maneno ya mtume wala maneno ya wanazuoni. Hawa ni watu basi. Yeye Sayyid Abdul Qadir alikuwa akijadiliana na wao walioko London, sio walioko huko, waliokuwa kuna kitu, wale walioko huko. Ikiwa ni elimu, ajadiliana, afanya mjadala na Waarabu, Mawahabi wa Kiarabu, Mashia walioko Irani, yani ajadiliana. Ukitaka Kiarabu yuko, ukitaka Kiswahili yuko, ukitaka Kizungu yuko, ukitaka Kingumi pia yuko. Yani ajadiliana na watu kwa Kiarabu, Mashia na Mawahabi na Mulhiduna na Qurania, kisha na awashinda. Yani yeye tapiga mfano ni kama ile mfano ya simba Nabii Musa ile, faqal haq wa batala ma kanu ya'malun faghulibu hunalika fanqalabu swaghirin. Huyo ndio Sayyid Abdul Qadir. Kwa sisi ahlu tarika ni kusimama imara na kuomba Mungu, Mwenyezi Mungu atuletee badala, kwa sababu yeye ndio marji yetu. Kukishindika kokote tumfuatia Sayyid Abdul Qadir, hatuambie tupe hoja, tupe dalili, na mashaallah yeye ni hapo kwa hapo, hachelewi. Hata wakati mmoja Makindu kulikuwa na mjadala kidogo tu habari ya Sofatli wane malwali walia, Jamaa akasema Mawahabi wanapinga, sema ana arshuha wal kursi ana lisama bania, mambo gani ana shamsuha baya. Asema basi alibisha dakika 5 tu. Akasema ujisumbua, ana arshuha hiyo hewa rudi wapi? Mungu ni he ha au ni hu? Hasa kuna ana arshuha wal kursi, chatakuwaje arshu kisha wal kursi pia? Itakuwaje arshi na kursi pamoja? Analisama bania itakuwaje na mbingu ishajengwa? Na sema ndisema basi jawabu ni hilo tu basi. Si umeelewa wewe? Kama hujaelewa utatupa kazi. Lakini jawabu lake ilikuwa ni yeye na yale maneno yenyewe tu basi. Kwa hiyo kwa mshindi kwa mjadala, kama tulivyoambiwa, alikuwa ukimwanzia yeye hukumalizia. Wewe kumwambia alifu yeye hukufanya. Sasa fikiria mtu kama huyu, umri wake, mali yake, akili yake, fikra yake, mwili wake amejitolea kwa sababu ya twarika, yani enda mahali pasipoendeka, na anatoa hoja. Hata tukamwambia ziara kweli maraini, kawaida akizungumza zaidi ya nusu saa, lakini maraini ndio na ajabu, alizungumza dakika 10 tu kidogo ta Saidi tena kama mate marahini mwaka huu alikuwa kimwa baridi ya sehemu kitu kito chini kutabasam, sivyo vile alivyokuwa amechangamka. Kumbe ilikuwa ndo safari ya kuaga. Na mara hii ndio amehudhuria hata katika Malindi, hajawahi kuhudhuria maulidi mingi kama mara hii. Mpaka maulidi yetu ya Madrasa Sabq amehudhuria, maulidi ya mwanafunzi Ustadh Abdul Qadir amehudhuria. Usiulize maulidi ya vijana wa Maweni mababa, basi sio kwanza toka anzishwe amehudhuria na ameyapenda, na alikuwa akihudhuria na akihudhurisha, akihudhuria na akihudhurisha maulidi ya vijana na kila mahali pa kheri akosekana. Kila mtu hamu yake ni twarika tu, yeye akilala akiamka, ni mtu gani waweza kujitolea? Wengine watatolea twarika kwa pesa basi, wengine watatolea kwa maneno, wengine watatolea kwa dawa, lakini yeye amejitolea kwa hali zote, qaulun wa fi'lun wa halun wa malun wa fikrun wa aqlun, zote hizo amestia katika twarika. Gede usulize, hadhara zote, hafla yote, yeye ndio yuko pale, ndio msimamizi. Kwa hii ni pengo kipindi, usulize. Khutba zake huwa ni ndogo, lakini zina maana makubwa, huwa ni bahari. Hazungumzi kwa urefu, lakini yale yanayozungumza huwa yana uzito sana. Wewe kama uamini, sikiza, angalia yenye juzi ya ziara, baada ya wiki tu ndo ziara alikufa. Angalia yale maneno akieleza faida ya ziara na akieleza tawassul na akieleza tauhidi, alieleza vipi? Sasa wacha ikiwa mantiki usiulize, ikiwa falsafa usiulize, ikiwa ni tarika, ikiwa ni mujadala usiulize, ikiwa. Kwa hivyo sisi hichi ndio kilio chetu, kule kusema ndio tujiponesha yale majeraha ambayo kwamba tulikuwa nayo, sababu yale majeraha yako ndani ya nyoyo zetu, lakini Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutupoza. Yeye Mwenyezi Mungu amrahamu, amweke pema pamoja na wema, pamoja na tumeona mjombetu ambaye ni mjombake Said Omar Mansur, ambaye huyu ni mjombake Al-Habib na ni mjombetu sisi. Said Abdul Qadir tuko katika pande tatu ama pande nne tuhusiana na yeye, wala daje kusema nasaba kama wengine, lakini mjue tu kwa hababa yake na hababa yetu ni ndugu. Basi hababa yetu almarhuma Asia bintu Said Hassan na baba yake Ruqia bintu Said Hassan. Basi mahababa zetu ni ndugu na wengineo, hawa wengine wengine tutamaliza inshallah. Hapa naona haya yametosha, tumwatie ndugu yetu Sheikh Abdul Latif atoe kalima shukri, tuadhini na tuswali na muomba Mwenyezi Mungu amrahamu na mambo yake na fikra yake, na pia yaendelee na ndugu zetu. Mwenyezi Mungu ape subra na maraki zake ziendelee, wala fahamu.